Even as the CORD leadership addressed a rally in Kisumu, Vihiga constituency in Western region played host to a homecoming celebration for its legislator. Funyula legislator Paul Otuoma, who declared his bid for ODM chairmanship, and his Emuhaya counterpart Wilbur Ottichilo would attend the CORD meeting and subsequent rally and then attend the homecoming that was graced by Deputy President William Ruto and Chanzu's longtime ally Musalia Mudavadi. Now, the Western political bloc has come under sharp focus over who is the political kingmaker, and such would be the underlying political undertones carried through the day, as calls and pledges for a share in the national cake in terms of government appointments would resurface as far as the Western Kenya region is concerned.
Jamii ya Waluhya inataka kusikia ile uzito ya ujirani. Kule Lugari, Turbo sehemu ya huku iko Lugari, Turbo sehemu ya juu iko kwa Deputy President. Mimi ningeomba party leader yuko hapa experience, Musalia Mudavadi, weka serikali yawe na bendera, saidia watu sawa sawa.
Tunataka tusikie mtu ametoka Vihiga County, Sabatia County, so that tuendelee mbele, si ndio?
Pia tutaketi na wewe, tutatembea na wewe, tutafanya na wewe kazi. Mwaka umekwisha, sisi tumetimiza ahadi yetu, tunatembea na wewe.
Deputy President, sisi tunataka kufanya kazi na serikali yako. Kwa hivyo siasa imekwisha, sasa ni maendeleo.
Kwa hivyo naomba tushirikiane na MCAs, tushirikiane na sisi wabunge mpaka rais wetu, naibu wa rais, tufanye kazi tujenge Kenya yetu.
Kwamba sisi viongozi wa mkoa wa Magharibi tuko nanyi na tutafanya nanyi kazi pamoja ili tuweze kupatia watu wetu maendeleo katika sehemu hii ya Magharibi.
Mimi sina wasiwasi hata nisipopata kazi kama Bwana Musalia Mudavadi, but I would be very happy, Mheshimiwa Ruto, kusikia kwamba kijana mmoja hapa anaitwa Garavu amepata. Nikisikia mama mmoja hapa anaitwa Serina amepata, mimi nitakuwa na furaha, nitasema that is the spirit that we want.
Sisi tunaendesha serikali ya Jubilee, rais na mimi nikiwa msaidizi wake, na serikali hii mzima itatumikia Wakenya wote kwa usawa. Na vile mumesema ya kwamba tushirikiane, vile mmesema, mimi nakubaliana na nyinyi, tutashirikiana njia hiyo.
The deputy president would also take on the devolution topic at a time that the government is keen on making good devolved functions a reality.
Kuna bilioni 35 ambayo inalala kule Central Bank, pesa ya ugatuzi. Tunawauliza county governments, na wanajaribu, wanafanya kazi ya muhimu, wafanye halahala, wajipange.
Nafikiria mipango imepangwa, ndio tuanze kuona matunda ile ya devolution, na hiyo ikifanywa hivyo sisi tutashirikiana. Hiyo ikiwa ngumu, utapata pia sisi tunasukuma kidogo, haswa mimi ambaye natarajia kuchukua mwenyekiti wa chama cha ODM.
This comes just a day after CORD top leadership led yet another homecoming for one of its own, Bungoma Senator-elect Moses Wetangula, as the fight for political dominance in Western Kenya continues to play out. Jacky Maribe, Citizen Weekend.